Mwalimu ni kioo. Mwalimu ni kioo. Walimu wote wanafahamu kwamba kwenye mafunzo ya walimu wanafundishwa masuala ya haiba, wanafundishwa kuhusu mwenendo mwema. Hakuna mwalimu anayesema tu kwamba we nisikilize ninayokufundisha darasani alafu matendo yangu niachie mwenyewe. Haipo. Kwa hiyo mwanafunzi anajifunza kwa mwalimu wake kuanzia anachomfundisha darasani na kwa namna anavyoishi. Sasa huyo mwalimu hatakiwi kuwa mporaji wa haki za binadamu. Mwalimu anapojishirikisha kufanya mapenzi na wanafunzi, mwalimu wa jinsia yoyote, afahamu kwamba anaingilia haki za binadamu za huyu mtoto, kwa sababu hawa wanafunzi bado tuwaite kwamba ni watoto. Unaweza kweli ukawa umemshawishi wewe mtu mzima kwa lugha uliyoweza kuitumia. Nilieleza kwamba lazima, ndio maana tunahangaika kuwafundisha ili wajitambue. Lakini wewe ni mtu mzima, wewe ni mwalimu, umetumia nafasi yako na ushawishi ulionao kumuingiza huyu mtoto kwenye mapenzi. Siwezi kumtetea sana huyu mtoto kwamba kwa nini kakubali kwenda huko, lakini tukubali pia kwamba mwalimu hatakiwi kutajwa kwenye mambo hayo.
Kwa mafunzo haya zile changamoto itakuwa rahisi zaidi kuzitatua kwa sababu tumepewa topic kama topic, na ni unakuta ipo kidato cha kwanza na ni topic ndefu kidogo, afu ni nzito kuielezea kwa wale watoto mpaka wakuelewe vizuri. Sasa unakuta kukuelezea tu hivi kwa kusoma kwenye kitabu inakuwa ngumu, lakini kwa kupitia haya mafunzo tunaweza kujielezea vizuri na kueleza watoto vile vile hata jamii inayotuzunguka. Ni rahisi sasa kuelimisha kuhusu haki zao za msingi, kwamba haki zenu ni zipi, na hasa katika kipindi hiki cha mambo ya kampeni na mambo ya uchaguzi ni rahisi kukaa nao hata kuongea nao, kwa sababu tu tunaishi vijijini na watu, na ile jamii inahitaji kujua haki zao za msingi ni zipi. Wanahitaji kujua kuna umuhimu gani katika wao kupiga kura au kuchagua au kuchaguliwa. Sasa ili waweze kuelewa vizuri, mimi kama mwalimu ambaye tayari nina semina na tayari na ujuzi wa hicho kitu, lazima nikae nao na kuwaelekeza, hasa wale ambao nipo nao jirani. Na najua ukishamuelekeza mtu mmoja ama wawili, tayari umeelekeza watano ama sita, kwa sababu yule tayari atatoka tena atamsimulia mwingine na mwingine atamsimulia mwenzake, ile elimu inazidi kuendelea. Kwa hiyo atajua haki zake za msingi ni zipi, kuna umuhimu gani wa kupiga kura au kuchagua kiongozi anayemtaka, ili kuepuka kile ambacho anasema kwamba huyu mlimchagua nyinyi, huyu mlimchagua nyinyi, kwamba na yeye tayari anakuwa na ujuzi kwamba aha, anachagua kiongozi ambaye namtaka, ambaye anauelewa fulani, kwamba yeye ataniwakilisha mimi, kwa sababu tunapochagua kiongozi maana yake yule kiongozi anatuwakilisha sisi kwa ajili ya kutatua matatizo yetu mbalimbali.